Nina wasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki na musikose mahala ambapo mnatoa. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Kwa kawaida watu ambao wanarudisha taifa letu la Kenya nyuma ni wahubiri. Religious leaders ndio wanarudisha taifa letu la Kenya nyuma, na nipo tayari kujitetea. Not all but some. Katika uchaguzi uliopita, William Ruto aliweza kuhadaa, aliweza kudanganya mapastors kwamba yeye ni mtu ambaye aliweza kuzaliwa ndani ya kanisa, yeye ni mcha Mungu, yeye anajua Biblia unlike Uhuru Kenyatta. So pastors, wahubiri, bishops wakachukulia kwamba this time round watakuwa na presidential candidate ambaye anamcha Mungu, ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu up to an extent. Wahubiri wakasema kwamba this time round tuko na mtu ambaye anafanya nini? Anajali kanisa. Wakaingia kwenye kampeni, wakampigia William Ruto kampeni, na William Ruto akachaguliwa na wachungaji wengi, watu kutoka makanisani. Lakini alipoweza kuingia kwenye uongozi, akaanza kupuuza makanisa, makanisa mengi yakaanza kujitokeza tena kuweza kumwambia ukweli, you are a liar. Mfano Catholic unajua wafichangi, wanakuambia you are a liar. Archbishop Jackson Ole Sapit amekuwa akimwambia Rais Ruto ukweli. Juzi Jackson Ole Sapit aliweza kumuuliza Rais Ruto, why are you building a church of billions in State House? Kipindi ambapo hakuna madawa kwenye mahospitali, kipindi ambapo kwenye mashule wanafunzi wanafurushwa. Jamani, sasa pamekuwepo na sintofahamu kati ya kanisa na serikali. Tukaona kanisa ikirejesha donations, contributions za serikali. Lakini unajua William Ruto ni mwanafunzi wa Moi, yule ambaye anatumia mtindo wa gawa tawala, divide and rule. So amejaribu kuchuchuga, amejaribu kuchuja, amejaribu kugawa makanisa na hatimaye ameweza kufanikiwa. Kuna makanisa ambayo yamesema kwamba sisi hatutaki hongo zako, sisi hatutaki ukora zako, sisi tunataka uweze kuwafanyia wananchi kazi. Mfano Catholic. Kanisa nyingine ni ya Archbishop Jackson Ole Sapit pamoja na wengine. Lakini kuna wale ambao kazi yao ni kupokea hela, wanaenda State House kwenda kusafisha William Ruto. Mfano, vijana wa Gen Z kwenye mitandao ya kijamii pamoja na Wakenya wameweza kuwashambulia wahubiri pamoja na maaskofu pamoja na bishops ambao waliweza kutembelea State House, kisha wakaweza kulitakasa jina lake Rais William Ruto kuwa ni mchapakazi, hana kinyongo, ni mtu ambaye anamcha Mungu. Wakenya wanamwekelea makosa. So Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka 2025, maaskofu walikuwa upande wa State House na kauli zao ambazo waliweza kuzitoa pale zimeweza kuwaghadhabisha Wakenya pamoja na vijana wa Gen Z, and that is the reason as to why vijana hawa na Wakenya wanawasomea maaskofu hawa kwenye mitandao ya kijamii. Askofu mmoja aliweza kusema eti kwamba tulimchagua Rais William Ruto, ndio hatujakataa, Wakenya wengi waliweza kumchagua, lakini eti Wakenya hawakuweza kumpea muda aweza kufanya kazi. Eti kwamba Wakenya walianza kulalamika eti kwamba William Ruto hafanyi kazi chini ya mwezi moja. Askofu wengine wanaongea mambo mengine ambayo hayana muhuri, hayana miguu. Ni kumaanisha walienda kupeleka tumbo zao pale.
Mimi nilikuwa naheshimu maaskofu, sijaweza kuwadharau, hapana. Lakini baadhi ya maaskofu wanaharibu jina lenu. Sikiliza kauli kama hizi.
Sasa mahali tumefika, huyu ni rais wetu, tumemchagua na tumekupatia contract, tukampa contract na kura yetu. Na rais wetu sisi wenyewe ndio tumemuingiza hapa atufanyie kazi, lakini tulianza kupiga makelele hata kabla hajamaliza hata mwezi moja. Mnataka afanye nini? Rais amefanya kazi, na unakuta mtu tu anakuangalia, tuambie amefanya nini, tuambie, hakuna kitu amefanya, hakuna, hakuna, hakuna. Hii mambo yote tunayajua. Siasa katika nchi hii vizuri, viongozi wetu tuombe waweze kukoma. Wale ambao wanapiga kelele ndio tumewaruhusu na sisi hatuna kelele, ndio unakuta the same same people ndio wanapinga hii altar ambao tunaweka hapa. Na wale wanaipinga hao wenyewe wakati tulikuwa colonized in this nation, ndio walikuwa wanatoka pale wanakuja hapa kuombea governor. Mimi nasema hivi, ukiona mtu ambaye anapinga altar, unless you are an antichrist. Kuna watu, Your Excellency, walikutwa Yohana na wanafunzi wakakuta Yesu wakamwambia, tunakuta mtu akitoa pepo kwa jina lako. Alafu Biblia inasema Yesu akawaambia, ikiwa huyo ni wetu, wachaneni na yeye, kwa sababu yeye ni wetu. Kwa hivyo kama unaweka altar na unawekea Mungu madhabahu, kwa nini nyinyi ambao mmeokoka mnapinga madhabahu ya Mungu? Unless you are an antichrist.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza, umeweza kufuatilia hizo kanda na umeweza kuelewa kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Hapa ni State House, walikuwa wameenda kumtembelea Rais William Ruto, zaidi ya wahubiri 2000 na watu wa kanisa zaidi ya 3000. So walikuwa na kanisa pale State House. Walienda kutakasa State House. Wengine wanasema oh, sijui tunapinga mpaka kujenga kanisa ya mabilioni. Wengine wanasema oh, sijui tunapiga William Ruto vita hata kama hajaweza kumaliza hata mwezi. Let me tell you William Ruto is problem. Wacha niweze kukuambia mahala ambapo sasa Rais Ruto waliweza kukosania na wananchi, because there is a disconnect between we Kenyans and the presidency. Kuna utofauti na kuna utengano kati ya sisi wananchi na rais. Na niko hapa kuweza kukufanyia wewe mambo uweze kuyaelewa. Piga subscription, like video, bonyeza kengele. Vile vile unaweza ukashare content hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3 ili wananchi waendelee kututazama, tuendelee kugrow channel yetu kuelekea kwa Wakenya wengi, tuendelee kuunda empire. Niko hapa kuweza kukueleza ni kitu gani ambacho kiliweza kuleta utofauti kati ya wananchi na serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo walikuwa wanapenda. Of course ni ukweli wananchi ndio waliweza kupigia William Ruto kura jinsi ambavyo mhubiri ameweza kuzungumza, lakini vitendo vya William Ruto ndivyo vinafanya wananchi wanamkataa Rais Ruto tena. Kitendo cha kwanza, naomba niweze kumkosoa pasta. Kuna mahala ambapo nimesikia pasta akisema kwamba, ama sijui ni bishop ama ni askofu. Kuna pahala ambapo nimesema kwamba, yani nimeweza kumsikia akisema kwamba tunamkosoa rais eti kwamba hajafanya kazi ili hali anafanya kazi. Wewe umeweza kuona kazi hiyo ambayo anafanya, mpenzi mtazamaji? Umeweza kuiona? Personally sijaweza kuiona. Kwa nini? Mhubiri nilimsikiliza tena akisema eti kwamba SHA inafanya kazi, eti kwamba watu wanaenda hospitali wanatibiwa. Ama culprit. Yani mimi naweza nikasema kwamba kipindi kimoja niliweza kuteseka kwa sababu ya SHA. Unajua venye nimekaa mgonjwa hivi mgongo, nimeona matatizo, nimekula matatizo kwenye hospitali. Let me tell you. Let me tell you. Nimeona matatizo. Unamaliza siku 2 3 hospitali, madaktari wanakuambia kwamba kwa sababu ya SHA hatutaki ukaa hapa sana, nenda nyumbani, kaa siku 3 tena rudi. Sasa utakuwa unafanya business ya kwenda hospitali siku 2 unatibiwa. Siku ya 3 unaambiwa kwamba hatutaki matatizo ya SHA ya kupate, nenda nyumbani ukae siku 3 4 alafu rudi.
Juzi nimeona kuna huyu mtetezi wa haki za kibinadamu mwenye anaitwa Michael Makarina. I think mnamjua kwenye mitandao ya kijamii. Michael Makarina amekuwa akitetea serikali hii ya Mheshimiwa Ruto. Hauwezi ukaizungumza vibaya. Lakini of late Michael Makarina ameanza kukosoa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Why? Michael Makarina alikaa mgonjwa, akakuwa admitted upande wa Nairobi. Alikuwa anahitaji matibabu ya dharura. Nyote mnajua kwamba Michael Makarina aliwahi pata accident. So anahitaji matibabu ya karibu sana. So hata sasa hivi yuko hospitali. Alikuwa anahitajika kuweza kudeposit 250,000 papo hapo ndipo aweze kupata matibabu. SHA haiwezi ikatoa pesa hizo. Anasema kwamba SHA ilimzungusha, akasema kwamba SHA iliweza kutoa 25,000 out of 250. Sasa akauliza, nilikuwa natetea William Ruto eti kwamba William Ruto anafanya kazi na SHA haifanyi kazi. Michael Makarina akasema kwamba mtu ambaye aliweza kumsaidia ni George Kinoti. Aliweza kumlipia 250,000 zote. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa na pasta hapa wakiwa upande wa State House wanataka kutuambia kwamba SHA inafanya kazi. Makarina Michael, mtu mwenye amekuwa akitetea William Ruto, anasema kwamba SHA haifanyi kazi. Who is telling? Who is fooling now who? Reason number 2. William Ruto, kitu ambacho kimeweza kufanya kuko na utengano kati yake na wananchi, aliweza kuwadanganya vijana kwamba atawapea kazi milioni 4. Hadi wa leo vijana hao wamesubiri, wametegea, wameketi, hawajaona hizo kazi. Waliambiwa kwamba wataajiriwa kwenye digital platforms, wataajiriwa zile kazi zao ambazo wanafanya, waliweza kusomea, lakini sasa hivi wanaambiwa kwamba weka hicho cheti chako chini, rudi nyumbani, vaa magwanda ukuje ufanye mjengo. Those are the reasons as to why Gen Zs na wananchi wanamkataa William Ruto. Number 3, misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money. Anatumia pesa za wananchi vibaya. Overborrowing. Anakopa madeni mengi na hatuoni kazi. Overspending. Yaani unapata kwamba anatumia hela nyingi kwenye kitu ambacho hakionekani. Anaandika kazi watu wengi eti political advisors wenye hata hatuoni kazi zao. Abductions ni jambo lingine ambalo limeweza kufanya William Ruto serikali yake kukataliwa. Hawezi ukaniambia anaendelea kuabduct wananchi eti apendwe. Who can do that? So pastors, tunajaribu kuwaeleza ukweli. Extrajudicial killings, pastors. Kwani mlikuwa wapi kipindi cha maandamano ya juzi ya Sabasaba? Watu zaidi ya 40 waliweza kuuawa. Nyinyi hamkuangalia? Hicho ndicho kitu ambacho kinafanya wananchi wanakataa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Sio eti kwamba ni siasa, hapana. Eti kwamba tuombewe tuache siasa mbaya. Pastors, mnapotosha taifa letu la Kenya. Sijui wazo lako ni lipi?